Mgombea ubunge wa jimbo la Arusha mjini kupitia CCM Paul Makonda tayari amewasili Bariadi mkoani Simiyu kwa ajili ya kuendelea na mwendelezo wake wa kutembea katika maeneo mbalimbali akimnadi na kumwombea kura mgombea urais Dr. Samia Suluhu Hassan. Akiwa hapa Bariadi ametembelea machimbo mbalimbali na vijiwe tofauti tofauti ikiwemo katika mgahawa ambako mama ntilie wanafanya shughuli zao. Na licha ya kuzungumza na wamiliki wa mgahawa huu pamoja na wateja ambao wamefika pale, lakini pia amepata muda pia na yeye wa kuchangia biashara kwa kunywa chai kidogo, supu, lakini pia soda, na baadaye ametumia muda wake kuwasi wajitokeza kwa wingi kwenda kumsikiliza Dr. Samia Suluhu Hassan na pia wampige kura Oktoba 29. Mimi ni Bakari Chijumba.
Ndugu zangu, hakuna nchi nzuri duniani kama Tanzania. Mtafute mtu yoyote mwenye pesa, yoyote aliyewahi kusafiri kwenda nje, yoyote. Akikaa kule zaidi ya wiki moja mbili anakumbuka nyumbani. Mtafute mtu yoyote aliyepata kazi huko duniani, akiwepo kule anatamani kurudi wapi? Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu amlinde Daktari Samia, aingie kwenye uongozi wa miaka yake mingapi? Na ukisikia kelele zinazopigwa hizo ni ule wivu wa kuona mwanamke anaweza. Wanampa maneno ya kumkatisha tamaa ili akasirike, agafirike, asuse. Na wengine pia wanatamani kuichafua Tanzania yetu huko duniani ili wao wapate pesa. Na huyu mama yetu Samia, sema sio mama msemaji kama wasemaji kama sisi. Yako mambo anayopambana nayo lakini anaamua kubaki na wapi? Kifuani. Ona alinene. Yani wao wana mapasipoti, wanatukana rais wetu, wanamdhalilisha rais wetu. Watu wale wale waliomtukana Daktari Magufuli wakamdhalilisha, wakamwita majina yote ya udikteta, wakamwita majina mabaya, wakachafua heshima yake. Na wakati anaumwa wale wale waliendelea kumtukana na kumtangazia magonjwa ambayo mengine ukiambiwa sasa jamani hii ni nini? Mpaka Magufuli anapigania uhai wake, yuko hospitali, ametundikiwa madripu, anaita viongozi wa dini. Mnakumbuka hapa tuliambiwa alimuita Pengo, amemuita nani? Shehe wetu Mufti Zuberi, wamuombee baba watu, bado aliendelea kumtukana. Hata ule utu haukuwepo. Amefika hatua amekata, Mungu amemuita, wakaendelea kushangilia na kufanya na sherehe. Leo hii amelala kaburini. Eto anasema bora ya Magufuli. Mmemuumiza baba wa watu mpaka amekufa akiwa anaililia nchi yake kwa maneno ya kumkebei na kumuumiza. Hata familia yake imepita kwenye wakati mgumu mno. Eti leo amekufa, wanataka tena kumtukana kiongozi wetu tuliye naye sasa hivi, eti wamsifie tena aliyeko kaburini. Jamani, mimi nimewaambia sikilizeni, mimi sikubali. Tulishindwa kumlinda Magufuli kwa maombi na kujitokeza hadharani kumuunga mkono, kumtia moyo. Hatutakubali mlichotufanyia kwa Magufuli mkifanya kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tutapata wapi siku nyingine viongozi majasiri wa kufanya maamuzi? Kama kila kiongozi akifanya maamuzi anatukanwa. Magufuli kaondoka, kaacha bwawa limefika kwenye 30%. Daktari Samia kalisimamia 70% zilizobaki. Leo hii tuna mitambo 9 inafua umeme zaidi ya megawatt 2000. Na tumelipa hela za Watanzania walipa kodi, sio za mkopo, trilioni 6.5. Na ukipita huko mtaani usikii tena mungurumo wa generator. Na ndio maana sasa hivi tukisema umeme unakuja vijijini, watu waunganishwa kwa shilingi 27,000, ni nguzo tu sasa hivi zinaendelea kufanya nini? Kutandikwa. Sasa viongozi kama huyu Samia anayehangaika hivi, alafu tena kila siku unasikia watu tuandamane, tumkatae, huyu jamani, wimbo wa aina moja tu, kila kiongozi anayekuja kwenu ni mbaya. Na Mungu alivyo ajabu, walisema mwanaume mbaya katili, Mungu akamchukua mwanaume akatupa mwanamke, na yeye eti hafai tena. Kwa mimi naomba ndugu zangu, yani mimi nazidi kuwaomba tu, Simiyu amani iwe kitovu chetu. Si tupambane, bei ya pamba iongezeke, Mazao tupate mbolea nzuri, tuwe na mbegu nzuri, tupambane, maji haya yapatikane ya kutosha, umeme huo kila kona, tuanzishe viwanda vya kutosha, vijana wapate ajira, na reli linalokuja huku likipita huku lije na mizigo, lichukue mizigo lipeleke, maisha afanye nini? Endelee.